What up, what up, ladies and gentlemen, tunakutana tena muda mwingine mtulivu kabisa hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupeana habari, kupashana habari moto moto, especially habari hizi ambazo tunakuhabarisheni. As you know, Fety Media tumekaa upande wa entertainment sana sana sana, lakini hatujazungumza kwamba vitu vingine maybe tu upande wa habari za hapa na pale kwamba tuko out of them. Hapana, tuko nazo pamoja, lakini today niko na habari za entertainment. As you know, many people wanakuwa wanapenda sana masuala ya entertainment, but nikwambie siku ya leo nimekusogezea hizo entertainment, na jambo kubwa ambalo nimekusogezea kwa leo ni kuhusiana na jambo kubwa ambalo linaendelea kwa sasa between Harmonize and mwanadada Kajala Masanja. As you know kwamba wawili hawa they were walikuwa wakidate as wapenzi huko nyuma, umeona eh? But hapo katikati kukaingia mikakanyiko fulani hivi ya wawili hao kuto kuwepo sawa katika mapenzi yao, na ikafika mwisho kabisa tukatangazia kwamba they are not dating kabisa kabisa na sio wapenzi tena. Lakini kuna jambo kubwa ambalo limeibuka kati ya wawili hao. Cha msingi ni wewe kuendelea kukaa na mimi and ili upate kuyajua mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuja kuibuka hivi karibuni juu ya wawili hao. Namzungumzia Harmonize pia na Kajala. As you know, Kajala hakuweka official kwamba ana date na nani baada ya kuachana na Harmonize, lakini pia Harmonize naye pia hakuwekaga official, but kutokana na the way people tunavyokuwa tuna understand ile picha picha za hapa na pale, akiwa na wana dada fulani mashape na nini, tunakuwa tuna connect vitu kwamba okay, they are dating, lakini hatujawahi kuambiwa na yeye kwamba officially I'm dating with somebody. Basi moja kwa moja leo habari ni kubwa niliyokusogezea ndio hiyo. Basi kwa sasa wacha nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ni mgeni ambaye unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza kabisa Fety Media, nikukumbushe kwanza kabisa, chukua nafasi ya wewe kwenda kusubscribe and then turning on notification, itakuwezesha wewe kupata habari zetu kutoka hapa Fety Media kwa haraka zaidi, kwa uwepesi, bila kupata shida kwenda ku Google somewhere kuandika Fety Media on YouTube on where and where. Basi moja kwa moja notification pale ukishai turn on, tutapokuwa tunaachia habari zetu pap, unakuwa fast kabisa unapata habari zetu kutoka Fety Media. Jambo kubwa ni hilo ambalo nimekudokeza hapo mwanzo, lakini for now nikumbushe tu, kwa sababu una enjoy, you are happy, you are having a fun to have us. Cha msingi ni wewe kuendelea kutuma links kwa marafiki zako na marafiki zako watume kwa marafiki zao, and then tunakutana katika uwanja huu wa burudani kuendelea kupeana habari moto moto kutoka hapa Fety Media. Cha msingi ni hicho tu, but then tuingie katika habari hii ambayo nimekusogezea leo kuhusiana na Harmonize pamoja na ex wake, ex wife, japokuwa hakubahatikaga kufunga ndoa ile like na maring na sijui padri au whatever, in case kwamba walienda msikitini au namna gani vipi, haikuwaga hivyo, lakini kutokana na relationship yao ilivyokuwa, watu ka connect na we could call them like mtu na mume wake like that, but haikuwa officially katika vipande vya dini. I don't know why haikuwa hivyo. Maybe now it can be happen. You know what? It can be happen kwa sababu kuna kitu ambacho kimeonekana huko. Unajua maana wambea tunakuwa na mambo mengi mengi sana, tukiamua kufukunyua vitu tunafukunyua mpaka tunajua kuna kitu ambacho kimeonekana ambacho kinaonekana like kitakuja kuwa connect wawili hao kati ya Harmonize lakini pia na huyo Kajala Masanja bana. Ni mengi makubwa sana ambayo nataka nikuachie kwa siku ya leo. I hope utaenjoy, utafurahi. Endelea kuwa na mimi tupate kuyapata mengi zaidi, tujulishane, tuendelee kuwa tunapata hizi habari kwa haraka kabisa. Bana, kama unakumbuka mwaka mmoja nyuma au miezi mitatu mingapi huko nyuma, tunakutana na penzi hili ambalo lilikuwa liko hot sana kati ya mwanadada Kajala Masanja vile vile na Harmonize. Bana, lilikuwa liko hot sana penzi lao. Na yote yote kwa sababu penzi lilikuwa shata shata. Tukirudi way back kidogo tunakutana na penzi lao wakati ndo linaanza. Tukiachana na ile katikati ambayo limepita hapo katikati, lakini tukirudi nyuma kabisa tunakutana na penzi wakati linaanza lilikuwa so hot. Tunaona binti ya Paula alikuwa anampenda sana Harmonize, they are having a fun every time, wana share something, maybe Harmonize ameachia track yake yoyote, basi unawakuta hao wawili, mama mtu na mtoto mtu, wanakuwa ni very supporters for that time. Lakini baada ya kutokea mushkeli hapa na pale, kutokana na zile issue ambazo zilikuwa zinamuhusu Harmonize kutaka kumtongoza au kutoka kimapenzi na Paula Kajala, tukaona waka block up their relationship. Lakini after baada ya kuomba sana msamaha, mabango hapa na pale, Kinondoni wapi, I'm so sorry Kajala, sijui nani nani, mengi sana ambao kiukweli Harmonize alikuwa amefanya juu ya Kajala Masanja, tukaona penzi likaja kuwa hot, wakarudiana, afu na ile Kajala 1 and 2 range.
Can you imagine? Tukawa tumeona they having happy, wana furaha, lakini kwa upande wa mtoto kidogo haikuwa like amemappreciate kwamba okay, now you are dad again, kutokana na vile vitu ambavyo vilikuwa vimetokea. Na tukaona Paula kama Paula yuko na msanii Rayvanny that time, lakini kwa muda huo the same time tukaona tena mamake yuko na mpenzi wake wa zamani, namzungumzia Harmonize. So alikuwa na muda mzuri sana wawili hao katikati, lakini tukaona boom likaja kulipuka tena na wawili hao kutokuwa katika mahusiano tena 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 tena, na until today they are not in relationship. Lakini kwa ile ambayo limetokea kidogo limewaacha wengi midomo wazi baada ya kile kitu ambacho kimeonekana kwa upande wa bibie Kajala Masanja kukishow off kwa Watanzania kuhusiana na ile gari ambayo alikuwa ameachiwa. Maana ilikuwa ni 1 and 2, lakini tukaona moja alikuwa na alichukua Harmonize mwenyewe, lakini nyingine alikuwa amebaki nayo mwanadada huyo Kajala Masanja. Tukaja kuliona tena like ana lead live, na ukiangalia the time ambayo ana lead live pale, watumiaji wa Apple najua mtakuwa mnanielewa, itaonyesha time, itaonyesha mwezi na mwaka na everything. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana like amerudishiwa ile gari lake ambalo lilikuwa limenyang'anywa na Harmonize. So people wakaanza kuconnect vitu. Huh, what can it happen? Yani inawezaje kutokea like this easy hivi? Wakaanza kuconnect maybe they are in relationship, lakini bado hawajataka kuweka on public kwa sababu itaonekana ni watu ambao they are not serious katika upande wa mapenzi. Ehe, kwa upande wako unalichukulieje? What if these people wamekuwa in relationship but in down, yani ile chini chini? What if kama wako na mapenzi, will you do something wrong to them? Au najua azikosekana zile comment fulani hivi kwao ku attack nani, but some of them wata appreciate upendo wao, kwa sababu ukiangalia katika miongoni mwa penzi ambalo lilikuwa linanoga na lilikuwa linazungumziwa sana Bongo na out of Bongo, la lime make many deals kwa upande wa Kajala Masanja ni penzi lake yeye na Harmonize. Vipi kwa upande wako unadhani wakija kurudiana watadumu kama inavyosemekana watu ambao wakishakuwa kwenye mapenzi wakaachana wakirudiana inakuwa ni forever and ever, hawezi kuachana, au pengine ndio ule muda wa mwanadada kuhitaji tena kuanza kuja kuzungumziwa tena kama alivyokuwa hot kwa kipindi kile ambacho walikuwa wako pamoja na Harmonize? So cha msingi ni wewe kushuka hapo kwenye comment, drop your comment there, drop your comment there. Jamani, tunaanguka sometimes, we are a human too. So sometimes tunaona like oh, nini nini huyu naye ajifanya anazungumza Kiingereza, mwisho wa siku ana lose. No, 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 no. So we are a human too. Cha msingi ni wewe kwenda ku drop your comment there and then talk about it. Zungumza kuhusiana na hili ambacho nimekuletea kwa siku ya leo, and then tutakuja kulipitia and mambo yatakuwa bulbul. Cha msingi ni wewe kuendelea kusubscribe na kuturn on notification kama bado hujafanya vitu hivyo, kwa sababu Fety Media we a lot of things to bring, tunakuletea kwako soon, moto moto. We are decide to entertain you. Fety Media, better for life. Decide.